Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Ona kitu ambacho kinatokea baada ya Abraham kuiandaa sadaka yake kwenye quality ya Mungu anayoitaka,
See what happens here. After Abraham preparing his sacrifice in the quality that God wanted, something happened.
kuna kitu kikatokea. Biblia inasema huo mstari wa 11, tai
The Bible says in verse 11, an eagle,
wakatoka huko waliko
they came from where they were,
wakaja kwenye hii mizoga.
and they came unto this carcass.
Na kumbuka, wanakuja kwenye mizoga kabla Abrahamu hajaingia kwenye agano.
And remember, they come to the carcass before Abraham enters the covenant.
Manake hao tai wanakuja ili waweze kuharibu quality ya ile offering anayotakiwa kuitoa.
That means they're coming there in order to ruin the quality of the offering he's meant to give. These eagles,
Hawaji wakati hii mifugo inachinjwa.
they don't come when they're being slaughtered.
Hawatokei.
They don't show up.
Hawaji wakati anawaza juu ya kutoa, ila baada ya mifugo kuwekwa na kupasuliwa kwa quality anayoitaka Mungu,
They don't come when he's thinking of giving. But after the prey was placed and cut into half, in the quality that God wanted, the eagles come
tai wanakuja, alafu wanataka kuanza kula ile mifugo
and they want to eat those offerings because it is meat.
kwa sababu ni nyama. Manake tai walianza kudestroy ile quality.
That means an eagle, they wanted to destroy the quality.
Na kama Abraham asipokuwa makini, Mungu hatapokea hii sadaka.
And if Abraham wasn't careful, God wouldn't have accepted the offering.
Kuna kitu nataka nikufundishe kizuri sana.
There's something that I want to teach you.
Hakuna wakati ambao shetani huwa anaupenda kipindi ambapo umeandaa your special offering,
There's no time that the devil really loves than the time when you've prepared your offering.
kipindi ambacho umetenga fungu lako kwamba hii ni kwa ajili ya Mungu, ndio siku mtoto anaugua malaria,
The place where you've placed that offering, that this is for God. That is the day your child will have malaria.
ndio kipindi ambapo tai wanakuja, ndio kipindi ambapo gari inaharibika.
It's a time when the eagles come down. It's a time when your car breaks down.
Manake wanachotaka kukifanya, hawana shida na ile nyama, ila wana shida na matokeo baada ya Mungu kupokea hiyo sadaka yako.
That means what they want to do, they're not really looking for the meat, but they want the result after giving.
Kwao wanachotaka kudili nacho, wanataka waharibu kwa habari ya quality.
So what they're dealing with, they want to destroy the quality.
Kwa hiyo siku kikabidhi ile sadaka, nothing will happen.
So the day that you give the offering, hakuna kitakachotokea.
Nataka nikuonyeshe namna sadaka ya agano ilivyokuwa serious.
I want you to see the way a covenant offering is very serious.
Aliacha kila kitu, alafu akaanza kuangalia kila tai wakija anawafukuza.
He left everything and he started to look. Every time an eagle comes, he would drive them away.
Sasa wewe jiulize, mara ngapi unapokuwa unataka kutoa sadaka,
So ask yourself, how many times when you want to give an offering, every time eagles come, instead of shooing them away, you just console yourself?
kila tai wakija, badala ya kuwafukuza wewe unajifariji. Sasa Abraham akiwa anajiandaa sasa kwamba niko tayari nipite kwenye hii sadaka ili huyu Mungu asiwe na shida na mimi tena, nimhakikishie kwamba utakaponipa hiyo ardhi au utakaponipa hilo neno la ardhi, sitakuwa na doubt tena na wewe, na siku nikiwa na doubt na wewe nikatike vipande vipande.
So Abraham, as he was preparing himself, that I'm ready to go in the middle of this sacrifice so that God should not have an issue with me anymore, that I should assure him that when you give me that land, or when you give me the word regarding land, I will never doubt you again. And if ever I doubt you, may I be cut in pieces.
Abraham akaja akasimama.
And Abraham came. He stood.
Aliposimama akiwa anajiandaa kupita, ghafla nguvu za Mungu zikashuka,
And as he stood, as he's preparing to pass, suddenly the power of God came down.
alafu zikamgusa Abraham.
And it touched Abraham.
Abraham hapo hapo akaanguka, alafu akasinzia.
Abraham fell suddenly, and he had a deep sleep.
Ona kinachotokea.
See what happens.
Naanza kusoma mstari wa 12. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Alafu mstari wa 13, Bwana akamwambia Abraham. Abraham akiwa kwenye usingizi mzito,
As Abraham is in deep sleep,
Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika
the Lord told Abraham, know for certain
ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
that your offspring will be sojourners in a land.
watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
There will be servants there and will be afflicted for 400 years.
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali nyingi.
But I'll bring judgment on the nation.
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa kwa uzee mwema.
But you shall go to your father's house and be buried.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
And in the fourth generation, they will come back. For the iniquity of the Amorites is not yet complete.
Mstari wa 17. Ikawa jua lilipokuchwa ikawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita katikati ya vile vipande vya nyama. Sasa nisikilize.
So listen to me.
Abraham
Abraham,
akiwa anajiandaa kupita, ghafla Mungu akampiga usingizi.
as he's preparing to walk through, suddenly God hit him with sleep.
Kumbuka agano analotaka kuingia na Mungu ni kwa habari ya yeye kupewa ile nchi.
Remember, he wants to enter a covenant regarding him possessing the land.
Alipolala ameanguka hapa, ghafla akasikia sauti ya Mungu.
As he fell and slept, suddenly he heard God's voice.
Mungu akamwambia, sikiliza Abraham,
And God said, listen, Abraham,
unachokifanya hichi leo sio kwa ajili ya faida yako, ni kwa ajili ya miaka 400 inayokuja.
what you're doing here today isn't for your own good. It's for 400 years to come.
Akamwambia kizazi chako cha nne kitaingia kwenye shida kubwa sana, lakini kwa sababu ya hichi ulichokifanya, mimi nitakitoa na ninakipa kumiliki kwenye hii ardhi.
He says, your fourth generation will enter into great calamity. But because of what you have done, I will remove them. And I will give them to possess on this land.
Angalia, Mungu hasemi nita.
Look, God doesn't say, I will.
Kilichokuwa kinafanyika pale ilikuwa ni future ikiwa ni present.
What was happening there was the future happening in present.
Yaani Mungu alikuwa anaongea kwa habari ya miaka 400, lakini kinachotokea kwenye miaka 400 kinafanyika wakati huo.
God spoke regarding 400 years. But what would happen in 400 years is happening in that moment.
Sasa ona kilichotokea.
So see what happened.
Kikawaida Abraham alitakiwa kupita,
Normally, Abraham was supposed to pass,
lakini Abraham hakupita.
but Abraham didn't go through.
Alipokuwa amelala, Biblia inasema ghafla akaona tanuru la moto likaanza kupita katikati ya ile sadaka, ikapita katikati ya ile sadaka mpaka ikamaliza.
As he was sleeping, the Bible says suddenly he saw a pit of fire, and it started passing between that sacrifice. And it passed between that sacrifice until it was finished.
Maana yake ni nini?
What does this mean?
Mungu alipita katikati ya ile sadaka.
God had passed between that offering.
Maana yake Mungu aliingia na Abraham agano, akamwambia sikiliza Abraham, kama sitatekeleza kwa habari ya hii sadaka, mimi Mungu nikatike vipande viwili.
That means God entered a covenant with Abraham. He said, listen, Abraham, if I don't do regarding this offering, me, God, may I be cut in two pieces.
Sijui kama unaelewa.
I don't know if you're understanding me.
Mimi Mungu muumba mbingu na nchi, kama sitatimiza hili agano ambalo ninaliweka leo, maana ulitaka wewe upite, lakini hautapita wewe, nitapita mimi, na kwa sababu ya hili agano ninapita mimi.
I, God, the creator of heaven and earth, if I don't fulfill this covenant that I'm making today, because you wanted to pass, but you will not pass, I will be the one to walk through. And because of this covenant, I am the one who's walking.
Siku ambayo hautaona limetimia, mimi Mungu ninaishi nikatike katikati vipande viwili.
The day that you won't see it, the God who lives, may I be cut in two pieces.
Nilivyosoma nikashangaa, ikanirudisha kwenye maagano ambayo Mungu amewahi kuingia na mimi.
When I read this, I was very shocked. It took me back to the covenants that God entered.
I start to cry.
Nikaanza kulia.
Ilikuwa ni mtu apite, lakini kwa sababu ya specification na kile Abraham ambacho amekifanya, Mungu akasema no, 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 no.
It was someone to pass there. But because of the specification and what Abraham had done, God said, no, there's something great.
Kuna kitu kikubwa Abraham haoni, ninaona miaka 400 inayokuja.
Abraham can't see. I see 400 years to come.
Hii sadaka yako sio kwa ajili ya leo, ni kwa ajili ya uzao wako.
This offering you gave isn't for today. It's for your offspring.
Kuna sehemu ninaona uzao wako utakwama, lakini nimedemand hii offering leo ili ni dili na uzao wako.
There's a place I see your offspring being stuck. But I demanded this offering today so I can deal with your offspring for the fourth generation, 400 years to come.
Kizazi cha nne, miaka 400 ijayo. Anamwambia Abraham, sikiliza, wewe hautakuwepo, utakuwa umekufa, lakini mimi Mungu na hili agano nitakuwepo kwa ajili ya kuthibitisha.
He said, Abraham, listen, you will not be here. You will have died. But I, God, and this covenant, I will be here to fulfill it.
Ndio maana kuna watu mna maagano na Mungu, alafu unafika sehemu unashangaa inakuwaje.
And that's why the people you have covenants with God, and you reach a point, you wonder what happened.
Kuna wakati unakata tamaa, lakini Mungu is very faithful kiasi kwamba hawezi kukaa kimya mpaka hilo agano limetimia.
There's a time that you give up. But God ni mwaminifu to the point that he can't remain silent until the covenant is fulfilled.
Siku moja nilimleta prophet mmoja kutoka Ghana,
One day, I brought one prophet from Ghana.
Nikamleta Luther House.
And I brought him to Luther House.
Nilivyomleta Luther House, nilivyomleta Luther House, John alikuwa ametoka.
And I brought him to Luther House. When I brought him to Luther House, Minister John was out.
Kwa akaja katikati wakati yule prophet anahubiri.
So he came in the middle of the prophecy.
Yule prophet John alivyoingia, prophet akampick John.
And when John entered, the prophet called John.
Akamwambia, nikikuangalia ninaona jina la Lea na ninaona mamako, ingawa hayupo duniani ameshakufa, lakini ninamwona mamako anaweka agano na Mungu kwamba wewe mtoto wake utamtumikia maisha yako yote.
And he said, when I look at you, I see the name of Leah. And I see your mother. Even though she's already passed, I see your mother making a covenant with God that you, the child, you will serve him your whole life.
Huyo prophet ametoka Ghana.
The prophet is from Ghana.
Akamwambia,
And he told him,
hilo agano liliwekwa na mamako
the covenant was made by your mother before you were born.
kabla wewe hujazaliwa. Na mamake na John amefariki John akiwa mtoto.
And John's mother, she was passed when he was a child.
John hakuwahi kujua hicho kitu.
John had never knew that.
Lakini baadaye anakuja kuulizia, anaambiwa mamako alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana Mungu.
But after when he asked, he said, your mother really loved the Lord.
Ni mtu ambaye alikuwa analia kwenye madhabahu.
And she used to cry at the altar.
Ni mtu aliyekuwa anaimba sana kwaya.
She used to sing in the choir.
Ukimwangalia leo John, unaweza ukafikiri kwa sababu ya kuomba kwake, lakini kuna sadaka iliachiliwa.
When you look at John today, you might think it's for his own prayers, but there's an offering that was released.
Kuna agano Mungu analiangalia.
There's a covenant that God is looking at.
Kwa siku ukipambana na John, haupambani na John, unapambana na agano.
So the moment that you fight against him, you don't defend him. You're fighting with the covenant.
Na Mungu agano analoliapa ni bora yeye apotee, lakini sio yule aliyeingia naye agano.
And the covenant that God made, he would rather disappear, but not the one who he entered a covenant with.
Akamwambia, sikiliza Abraham,
He said, listen, Abraham,
miaka 400 inayokuja kuna jambo kubwa litatokea na wewe hautakuwepo, lakini mimi Mungu huwa ninatafuta watu wanaoweka maagano kwa ajili ya vizazi vijavyo.
400 years to come, there's something great that will happen, and you will not be here. But I, the Lord, I will call for people who make covenants for the generations to come.
Mimi nafikiri Abraham hakumuelewa, kwa sababu ndani yake alikuwa anajua yeye ndo anapewa nchi.
I used to understand because inside of him, he knew he was in the land.
Ndani yake alikuwa anatamani afurahie yeye, lakini Mungu alikuwa anaona mbali sana.
He wanted to surprise, to be happy. But God saw much further.
Kuna watu hapa mna survive kwa sababu kuna watu waliweka maagano kwa ajili yenu.
There are people here. You're surviving because there's people who made covenants on your behalf.
Na ndio maana kila wakati ukiona Mungu anakuja kwako kufanya agano, be very careful, kwa sababu God is very serious about the covenant.
And that's why every time you see God coming to you to make a covenant, kuwa makini sana. Kwa sababu Mungu yuko serious sana. Because the covenant.
Very serious about the covenant.
He's very serious.
He's not joking.
Hafanyi mchezo.
Ndio maana nimekwambia, ukiona Mungu anakupa specification, ukiona Mungu anakuambia toa sadaka, afu anakuambia na kiwango, sio kwamba ana shida na hiyo sadaka, ila kuna kitu anakitafuta, kuna covenant anataka kufanya.
And I'm telling you, when you see God giving you specifications, when you see God saying give an offering, and he says the quality, not because he needs the offering, but there's something that he's looking for. There's a covenant he wants to make.
Niliposoma hapa nikasema, usikute hata John anafikiri ni kwa sababu anaomba sana, lakini sio kwa sababu anaomba sana.
When I read this, I said, Lord, maybe even John, he thought it's because he prayed a lot, but it's not because he prays so much.
Mamake yuko kaburini,
His mother is in the grave,
lakini agano linamsimamisha.
but the covenant is standing upon him.
Sasa ona kinachotokea.
So see what happens.
Mungu alimwambia, akamwambia kizazi cha nne.
God told him, he said the fourth generation.
Alimwambia kizazi cha nne kitarudi hapa.
He said the fourth generation, he will come back here.
Abraham akafa, akazaa watoto wake mpaka kwenye uzao wa kina Yusufu.
Abraham died, and he had children until Joseph's generation.
Ikatokea njaa miaka 7, wakabidi wakimbilie Misri.
And 7 years hunger happened. And they had to run to Egypt.
Walipokimbilia Misri, wakakaa kule.
When they ran to Egypt,
Yule mfalme aliyekuwa anamjua Yusufu akafa, wakaingia utumwani.
the king who knew Joseph, he died. And they went into slavery.
Nisikilize, miaka 400 ilipofika, wakiwa utumwani, lile agano ambalo alifanya Abraham likaanza kupiga kelele mbele za Mungu.
Listen to me. When 400 years came, when they were in slavery, the covenant that Abraham had made, it started to cry out towards God.
Mungu akiangalia anaona huu ni muda ambao nimeingia agano na babao Abraham, ingawa hawajui, lakini mimi Mungu kwa sababu Niliapa nisipotekeleza ni sawasawa nikatwe vipande.
When God looks, he says, this is the time that I've entered a covenant with your father. Even though they don't know. But I, God, Because I had sworn, if I do not do it, may I be cut into pieces.
Na kwa sababu ninaheshimu agano langu, siwezi kusubiria, ni lazima niwatoe kwenye utumwa.
And because I respect the covenant, I will not wait. I must remove them from slavery.
Mungu akaenda kumtafuta Musa.
And God went to find Moses.
Nisikilize, ukiangalia grace aliyotembea nao Musa, sio kwa sababu Musa alikuwa anampenda sana Mungu, ni kwa sababu ya agano na Abraham.
Listen to me. When you look at Moses' grace, it's not because he loved God so much. It's because of the covenant with Abraham.
Kuna baba yake aliweka agano.
His father made a covenant.
Kwa hiyo wito wa Musa ni kwa sababu kuna mtu aliweka agano na Mungu, na ilimlazimu Mungu amtafute.
So Moses' calling is because someone made a covenant with God. And God had to search for him.
Mungu anamfuata Musa, anamwambia nisikilize, nataka kuwatoa hawa watoto.
God goes to Moses. He said, listen to me. I want to remove my children.
Musa anafikiri labda ni kwa sababu Mungu anawapenda, lakini kumbe kuna agano ambalo limesimama.
Moses thought it's because they love him. But there's a covenant that is standing.
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nenda kwa Farao, usimwogope Farao.
The Bible says, God told Moses, go to the Pharaoh. Do not be afraid of the Pharaoh.
Usipoenda kwa Farao, hao wasipotoka, mimi natakiwa kukatika vipande vipande.
If you don't go to the Pharaoh, if they are not set free, I must be cut into two pieces.
Ninatakiwa kukatika vipande vipande.
I must be cut into pieces.
Kwa ni lazima Musa uende.
So Moses, you must go.
Ndio maana kuna wakati mwingine nilikuwa nasoma Biblia nikawa najiuliza, inakuwaje kuwaje Mungu alikuwa mkali sana kwa Farao?
And that is why sometimes I used to read the Bible and I was asking myself, how is it that God was very strict with the Pharaoh?
Ilifika sehemu aidha uachie watu waondoke, kama uachie watu waondoke kwa sababu ya sadaka ya agano, nitaua hata wazaliwa wako wa kwanza.
It reached a point, you either release them to go. If you don't release them to go, because of the offering of sacrifice, I'll even kill your firstborn.
I don't care, niko tayari hata kuua kwa sababu ya sadaka.
Mimi sijali. I am ready to even kill because of the offering.
Niko tayari kuchafua hali ya hewa ya nchi kwa sababu ya sadaka ya Abraham.
I am ready to destroy this nation because of Abraham's offering.
Ni lazima huyu mtu atoke na lazima hawa watu watoke, kwa sababu kuna sadaka inanipigia kelele.
He must be set free. And these people must be released because there's an offering that is crying out. Me, beloved, every time,
Siku zote, hata kama unataka kuwa adui na mtu,
even if you want to be someone's enemy,
ogopa sana uwe na adui mwenye mtu mwenye agano na Mungu.
be very afraid if you're an enemy of someone with a covenant.
Ukitaka upate mema ya nchi, tafuta kuwa rafiki na mtu mwenye agano na Mungu.
If you want to have the good of the land, be friends with someone with a covenant with God.
Ukiwa na urafiki na mtu mwenye agano na Mungu, wote walioko saidi hiyo huwa wanapona.
If you're friends with someone with a covenant with God, all on this side, they will be saved.
Wote waliokuwa upande wa Musa, sio kwa sababu walikuwa wanaomba, kwa sababu lile agano lilikuwa linawafeva.
All who are on Moses' side, it's not because they prayed, because that covenant, it was favoring them.
Mtoto wa kwanza wa Farao sio kwa sababu alikuwa na dhambi, ila alikuwa upande tofauti na agano.
The first child of the Pharaoh, it's not because he had sinned, but because he was the opposite side of the covenant.
Sio kama unanielewa.
I don't know if you understand it.
Ndio maana ukimkuta mtu ana agano kwenye kampuni yake, ni vizuri ukaweka share kwenye hiyo kampuni, kwa sababu favor zitakazoshuka kwenye hiyo kampuni zitajiatachi na wewe.
That's why when you see someone with a covenant in the company, you might have shares in that company, because the favors that will be upon that company, they will be attached to you.
Ukipambana na vita na mtu mwenye agano, umauti unakuja juu yako.
When you fight against someone with a covenant, death is coming upon you.
Mungu akamwambia Musa, sikiliza Moses,
God told Moses, listen, Moses,
kuna kitu nataka kufanya, na hichi kitu ni cha mwisho, ni cha mwisho kabisa.
there's something I want to do. And this thing, it's the last thing. It's the very last thing.
This is the last.
Hii ni ya mwisho.
Hebu nenda waambie kila mtu kwenye nyumba ya Israeli achinje kondoo, na akisha chinja kondoo, ile damu aweke juu ya mlango.
Go. Tell everyone in the house of Israel, may they slaughter a goat. And when they slaughter a sheep, the blood, may they put them on the doors.
Make sure sio tu achinje kondoo, lakini ile damu aweke rekodi, kwa sababu nataka nione kwamba kweli katoa hiyo sadaka.
Hakikisha, they won't only slaughter it, but the blood, they should place it as a record. Because I want to see that they've really given the offering.
Kwa hiyo kwenye kila mlango nataka nione kwa habari ile damu.
So upon every door, I want to see regarding the blood.
Umewahi kujiuliza familia ambazo zilikuwa hazina kondoo ni nini?
Have you ever asked yourself, the families that didn't have the sheep, what did they do?
Walifanyaje?
What did they do?
Ili walazimu watafute, kwa sababu wanajua kuna kitu cha agano Mungu anataka kukifanya.
They had to go and find it. Because they know there's a covenant that God wants to make.
Ukisema mimi sina kondoo nitachinja kuku, utaona kitakachotokea.
If you say, I don't have a sheep, I'll slaughter a chicken, you'll see what happens.
Akamwambia mkichinja kondoo, ile damu paka kwenye malango, paka kwenye malango.
He said, if you cut the blood, put it on the doorway. Put it on the door.
Huyu Farao hajui mimi niko hatarini kwa sababu ya agano nililofanya na Abraham, na siwezi kukaa kimya, maana nisipotekeleza
The Pharaoh doesn't know I am in danger because of the covenant I made with Abraham. And I can't remain silent. Because if I do not do it, I will not be God anymore.
sitakuwa Mungu tena. Musa akaenda akamwambia, wakapaka damu kwenye milango, kila mlango akapaka damu.
Moses went and told them, and they put the blood on their doors. Every door they put the blood.
Alafu usiku Mungu akaanza kupita kwenye kila nyumba, akikuta hakuna damu anaua.
And at night, God started passing in every house. If they see there's no blood, he kills.
Umewahi kufikiria misiba ilivyokuwa mingi siku hiyo?
Have you ever asked how many funerals were there that day?
Kwa sababu kila nyumba kuna mtoto wa kwanza lazima.
Because in every house there's a firstborn.
Manake kwenye kila nyumba ya Wamisri kulikuwa kuna msiba.
That means in every house of the Egyptians, there was a funeral.
Na aliyesababisha yote hayo hayupo, alishakufa zamani.
And the one who caused all of this is not there. He's dead long ago.
Hayupo, haexist.
He is no longer there.
Lakini agano lake limesimama.
But his covenant is standing.
Ndio maana utaweza kuelewa kwa nini yule tai alikuja kuharibu ile sadaka.
And that is why you can understand why the eagle came down to destroy the offering.
Kwa sababu hata tai alikuwa anaona miaka 400 kitakachotokea.
Because even the eagle, he could see 400 years what will happen.
Alikuwa anajua miaka 400 kitakachotokea.
He knew what would happen in the future.
Akaona ili niweze kukiharibu, ngoja niharibu kwanza hii sadaka.
He said, in order to destroy it, let me destroy this offering first.
Simuharibu Abraham, ila ninaharibu sadaka yake.
I will not destroy Abraham, but I'll destroy the offering.
Nisikilize, ndio maana sasa hivi kanisa limekuwa polluted.
Listen to me. That's why now the church has been polluted.
Wakisikia habari ya sadaka wanafikiri mtumishi anataka fedha.
When they hear regarding offering, they think the minister wants money.
Kwa nini? Kwa sababu tai yuko pamoja nao, na kwa sababu hiyo hawatoi, na kwa sababu hawatoi hawamuoni Mungu kwenye maisha yao.
Because the eagle is with them. And because of that, they do not give. And because they don't give, they don't see God in their lives.
Principle ya kutoa inabakia pale pale, whether mtumishi kala hela au hajala hela, lakini principle ya neno la Mungu inabakia pale pale.
The principle of giving remains right there, whether the minister has taken the money or not. But the principle of the word of God remains the same.
Ndio maana kuna sadaka ulishawahi kuzitoa, unaweza ukafikiri labda Mungu hakuzipokea kwa sababu ulikuwa unaona ndani ya siku 14, kwa sababu ulikuwa unaona ndani ya mwezi.
And that is why there are offerings that you've given. You might have thought God didn't receive it because you could have seen it 14 days, because you could see within a month.
Lakini ninakwambia sadaka yoyote uliyoiachilia mbele za Mungu inasubiri wakati, inasubiri wakati, inasubiri wakati, inasubiri wakati, inasubiri wakati.
But I am telling you, any offering that you've released in front of God, it is waiting for the time. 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 It is waiting for the time.
Kuna wakati unafika na Mungu anaenda kuijibu hiyo sadaka yako.
There's a time that will come, and God is going to respond to your offering.
Unaweza ukajiuliza, mbona nimetoa sana lakini bado nimekwama?
You could ask yourself, why did I give? But I'm still stuck.
Nina uhakika Ibrahim alivyoinuka alisikitika, lakini laiti angeona kinachotokea kuhusiana na sadaka yake angemtukuza Mungu.
I am very sure when Abraham was lifted, he was very sad. But if he could have seen what is going to happen and to offering, he would have praised God.
Nafikiri kuna wakati umechoka, umesema nimetoa sana Bwana, nimetoa sana Bwana, lakini jambo moja ninalotaka kukwambia, sadaka yako iko mbele za Mungu.
Maybe there's a time you were tired and you said, I've given a lot, God. I have given a lot, God. But there's one thing I want to tell you. Your offering is in front of the Lord.
It's just a matter of time.
Ni wakati wa muda tu.
It's just a matter of time.
Ni swala la wakati tu.
It's just a matter of time.
Ni swala la wakati tu.
It's just a matter of time.
Ni swala la wakati tu.
It's just a matter of time.
Ni swala la wakati tu.
Ndio maana lazima tukufundishe, sio lazima utoe leo, upokee kesho.
And that is why we must teach you. You don't have to give today. You can give tomorrow.
As long as unampa Mungu, Mungu anaishi mpaka kesho kutwa.
As long as you give to God, God lives until the day after.
Mungu anaishi miaka 10. Hata kama hautakuwepo, sadaka yako itasimama kwa ajili ya watoto wako.
God lives 10 years. Even if you won't be here, your offering will stand for your children.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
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 Ndio maana unapoona opportunity ya kutoa, give it.
And that's why you have opportunity to give. Give.
Unapopata opportunity ya kumpa Mungu, give it to God.
When you give an opportunity to give, toa kwa Mungu.
Ndio maana unapopata fursa ya kuweka agano na Mungu kwa njia ya sadaka, take it serious.
That's why when you have a place to give a covenant with an offering, ichukue kwa umakini.
Kuna siku moja nikamchukua tu mwanangu, nikamleta, nikaja naye madhabahuni, hata mama yake hajui.
One day I took my son and I brought him to the altar, and his mother didn't know.
Nilipofika madhabahuni, I cry.
And when I reached the altar, nililia, and I said, God, I'm releasing this offering today.
Nikamwambia Mungu, ninaachilia leo hii sadaka, huyu mtoto hata kama sitakuwepo, hata kama atakuwa nje ya nchi, popote atakapokuwa, huyu mtoto hataenda nje ya uwepo wako.
This child, even if I won't be here, even if he'll be outside the country, wherever he will be, this child, he will not go outside of your presence.
Na nikatoa hiyo sadaka nikaiachilia.
And I gave that offering.
Sijui kwa habari ya kesho yangu, sijui kwa habari ya wiki ijayo yake, sijui kwa habari ya miezi yake, lakini ninachokijua, Mungu atakuwepo, sadaka itakuwepo, na Mungu atafulfill kile ambacho amekikusudia.
I don't know regarding tomorrow. I don't know next week. I don't know about the month. But what I know, God will be here, and the offering will be here. And God will fulfill what his purpose.
Wakati Mungu ananipa haya mafunuo, nilijua kuna maagano Mungu anataka tufanye.
When God has given me this revelation, I knew there are covenants that God wants us to do.
Kuna maagano ambayo Bwana anataka tufanye.
There are covenants God wants us to make.
Kuna maagano ambayo Mungu anataka tufanye.
There are covenants God wants us to make.
Mengine ni ya generation zetu, mengine ni ya afya zetu, mengine ni ya biashara zetu.
Some are for our generations. Some are for our health. Some are for our businesses.
Lakini God is faithful.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
Analiangalia neno lake, na siku zote huwa analitimiza neno lake.
He looks at his word. And he will always fulfill his word.
Siku zote huwa analitimiliza neno lake.
He will always fulfill his word.
Chomoza, a hub of hope.